Katika usiku mmoja wa kutisha mwaka 1946, mkulima mmoja katika nchi ya Brazil anayefahamika kwa jina la Joel, siku moja alikuwa akipita moja kati ya pori la kutisha sana, na njia ambayo alikuwa akiendea kwa wakati huo ilikuwa ni njia nyembamba sana ambayo ilikuwa imetawaliwa na tope, na usafiri ambao alikuwa akitumia kwa wakati huo ulikuwa ni usafiri aina ya farasi. Na wakati akiwa amepanda farasi wake huku akifurahia kutazama nyota za angani, kwa ghafla alihisi ni kama vile pembezoni kulia na kushoto ni kama vile kuna watu ambao wanamfuatilia, na kwa kadri alipoendelea kusonga mbele alihisi ni kama vile nyuma na pembezoni ni kama vile kuna watu ambao wanamnyemelea kwa muda huo, na kwa kuwa hofu iliendelea kutanda ndani yake, ndipo alipoweza kumwambia farasi ule aweze kuongeza mwendo. Na wakati akikimbia na farasi huyo, alipofika tu nyumbani kwake, kwa ghafla alijitosa na kuingia ndani ya dirisha ndani ya nyumba yake, na wakati amefunga dirisha lile kwa hofu kubwa, huku ametulia, kwa ghafla alihisi tena ni kama vile nje kuna mtu ambaye amesimama upande.